Si unajua tena wagogo na kisu juu yake. Nikaamua kukimbia, nikaacha watoto ndani, nikaamua kukimbilia kwetu.
Uhali gani mtazamaji wa Ajira Zetu TV, ikiwa ni mwendelezo wa vipindi ambavyo tunazidi kukuletea ikiwa na lengo la kukuelimisha na kupata kujifunza kile ambacho mwenzetu atakuwa akikiongea na kile mwenzetu akachokuwa akikushauri. Nimetembelea maeneo ya Ubungo Riverside, nimekutana na mwanadada, yeye ana historia yake ya maisha. Atakwenda kukuhadisia na ni kivipi anaweza kumudu changamoto zote za maisha akiwa yeye peke yake. Utapata kumsikia yeye ni nani, alikutana na nini na kipi anachokifanya na vipi ameweza kumudu maisha yake. Habari yako?
Salama, vipi?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Angela.
Angela. Kwa watu ambao wamekuzoea maeneo haya, wamekuzoea kwa jina gani?
Naitwa Mi Bonge.
Unakuita Bonge.
Ndio.
Na unaonekana kweli bonge. Shavu shavu.
Ndio.
Wewe ni mzaliwa wa wapi?
Dodoma.
Dodoma. Kwa wewe ni mzaliwa wa Dodoma na huku na mwenyeji.
Huku ndio na mwenyeji.
Kipi kikubwa kilichokufanya utoke Dodoma mpaka Dar es Salaam?
Nilitelekezewa watoto na mwanaume, akanikimbia, akaniachia watoto. Ikabidi watoto sasa nimwachie mama nije nitafute maisha.
Yaani mwanaume kabisa kutekezea watoto.
Ndio.
Ina maana alikuwa ameshakuoa kabisa.
Ndio.
Mliishi kwa muda gani?
Kwa muda kama miaka 5 hivi.
Kwa miaka 5 ambapo mlikuwa mna jumla ya watoto wangapi?
Wawili.
Kwa baada ya muda akaamua tu yaani chanzo cha kilichosababisha yeye akutelekeze ilikuwa ni nini?
Alipata mwanamke mwingine pembeni, ndo maisha yakawa magumu, anakunywa pombe, anakuja akalewa pale. Ndo nikabidi pate na nani, kakangu akatumia nauli akasema kuna kazi da njoo ufanye. Nikaja kufanya kazi.
Kwenye maisha yenu kati kipindi mnaanza mahusiano yenu, ulishawahi kugundua kama ni mlevi?
Sijawahi kugundua manake yeye sasa alikuwa tunaishi mbali, yeye anaishi mbali, huwezi kumgundua mtu.
Na hata baada ya kuolewa pia alikuwaje?
Kwanza alijificha kidogo, tunajua tena mkianza inabidi mtu ajifiche makucha kidogo. Akaja makucha
Nasema kwenye uchumba wanakuwaga wapole sana hawa watu.
ndio.
Baada ya muda wanabadilika kweli kweli.
We nilivyopata huyu mtoto tu bado mdogo wa kwanza akaanza.
Wa kwanza vituko,
Baada kidogo tena ikawa mimba ya pili.
ya pili.
Ndo akaanza mangumbalo kibao, mara mnapigana mara nini. Nikaamua kuachana naye na mtoto nilimwacha na mwaka mmoja tu. Huyo mtoto wa pili.
Ina maana wewe mtoto ulimwacha, mtoto wa pili ulimwacha akiwa na mwaka mmoja.
Ndio.
Na alikuwa hajali hali yako. Ina maana hata kama kipindi ambacho wewe ni mjamzito alikuwa bado ni mgomvi.
Ugomvi tu vile vile.
Lakini ukiangalia sababu kubwa ya ugomvi
Si mwanamke, mwanaume akishapata mwingine pembeni. Na wanaume wa sasa hivi sio waoaji. Ana yale ya kwanza tu, lakini akishakuzoea ndo basi tena.
ana yale ya mwanzoni yale.
Kuna wanaume wengine wanaoa, lakini wanaume wengine hawaoi.
Kwa katika maisha yako yote ni siku gani unakumbuka alishawahi kukupiga ambalo kosa kabisa unaona kosa ni la kwake?
Alikuwepo kosa kubwa sana mpaka alinishikia, si unajua tena wagogo, na kisu juu yake. Nikaamua kukimbia, nikaacha watoto ndani, nikaamua kukimbilia kwetu. Nikatoroka, nikaondoka zangu.
Ina maana baada ya kwamba wewe kuamua kuja Dar, watoto uliwaacha kwake au uliwachukua?
Kwake nyumbani kwake. Mama akaenda kuwachukua.
Kwa ulichukua tu bora mama akachukue.
Mama yangu mzazi.
Ina maana ni mwanaume ambaye alikuwa na vitisho.
Ndio.
Na ushawahi kumjua huyo mwanamke ambaye yupo na bwanako?
Ndio nishawahi kumjua na alinifuata hadi nyumbani. Akawa ananitishia tishia.
Kwa kufuata kishari, mwenye yani kakufuata mwenye mali kishari.
Kama kuachana naye ugomvi siuwezi.
Na ina maana mpaka leo bado vipi mawasiliano ya wewe na huyo mwanaume?
Mimi kwa kweli siwasiliani naye. Na watoto mimi wapo nyumbani kwetu, mama alienda kuwachukua, basi tena sina mawasiliano naye.
Na ushaongea na mama labda ukajua yeye ndo mwanaume anajitahidi kutunza watoto?
Haendi na mama, kila siku mimi naongea naye.
Kwa maana jukumu la watoto limbaki kuwa la mama pekee.
Mama na kakaangu ndo wananisaidia.
Kwa unapambana na maisha kivyako.
Mpaka watoto wanasoma sasa hivi, mmoja yupo la tatu, mmoja yupo chekechea.
Unapambana mwenyewe. Na ulipofika Dar ulikutana na kazi gani?
Mimi nilianza mama ntilie.
Ehe, mantilie huyo akaa na fujo nini, nikaachana naye. Nikaa naishi na mwanaume, kuishi na mwanaume ndo ikaonekana kazi, nafanya kazi za ndani. Huyo hapo umo ndani umo yeye.
Kwa hiyo yani bado umetoka kwenye changamoto ya kukutana na mwanaume mkorofi kaja tena kwa mwanaume. Ukaona kama ni kitu ambacho bora ungeachana nacho kabisa.
Hamna sasa hapa sizai, si tumekaa tu. Na huyu hapo ndugu hawamjui amfanyaje, mimi naishi tu.
Kwa umemweka kama pending.
Lakini nikiamua kuondoka sinaondoka. Na mimi sijapenda kuolewa, ila sasa si unajua da. Unatakiwa uwe na mwenyeji.
Utaishije? Ukampata mwenyeji wako na akakumwenyejisha.
Ehe. Na aka yuko vizuri tu, sio mgomvi wala nini.
Kwa
Unapata kazi yako unaenda kufanya unarudi.
hana shida.
Na kodi unalipiwa. Watoto wakipoa na shida sengine nasema shika hela hii warushie.
Kwa ukaona kama ni mwanaume fulani ambaye anafaa kwenye maisha.
Ana faraja kidogo.
Ulikuwahi kufikiria kama labda niishi naye mazima?
Sijai.
Au alikuwa mume wa mtu? Unajua sometimes tunaona kama mume wa mtu na yeye anajali sana.
Alikuwepo na mke, lakini huyo mwanamke aliondoka alirudi kwao. Ehe.
Tuseme tu tayari alikuwa mume wa mtu. Kwa hiyo na wewe ukalipiza kama kisasi.
Ehe. Sijalipiza kisasi lakini naenda pale alikuwa kashaondoka.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa unakaa kwako, umepangiwa kwako au ulikuwa naye?
Mimi nimepangiwa kwangu, yeye ana kwake, ila sijaenda kwake. Mimi nipo kwangu kwenye chumba changu.
Naye akitaka kuja anakuja.
Anakuja.
Kwa hiyo ukapata faraja ya moyo. Sababu kama kila kitu alikuwa anakuhudumia.
Ehe. Na huyo mtu ukikaa naye ana faraja kidogo.
Kwenye maisha yako yote ambayo umekaa toka uachane na huyo mwanaume ni miaka mingapi?
I say ni miaka mingi sana. Tena nishazisahau kabisa.
Kwa hiyo huwezi hata kumkumbuka huyo mwanaume.
Amna alichokuwa ananifanyia hata kidogo sina.
Yaani hutaki hata kumsikia.
Hata kumuona.
Hivi leo akisema kwamba naomba turudiane,
Anapiga simu saa ingine anatuma hadi hela nauli. Dadangu siendi.
ila unakula.
Hela natumia mama, shika hela na mimi ila sili hela yake.
Yaani kwa akituma hela pale pale wewe unamtumia mama.
Wanaenda kula watoto wake.
So kwa kama kalijua kosa lake.
Analijua kabisa. Mke wangu rudi nisamee sijui nini. Sema haya yameisha.
Si wanaombaga msamaha hivyo hivyo lakini
Lakini mimi sinajua bwana alichokuwa ananifanyia.
hivi kwenye maisha yako unatamani huyo mwanaume apate kitu gani? Yaani apate janga gani ulizieke?
Mimi namwambia tu asipate janga lolote, aishi na yeye.
Awaone watoto wake wanapokuwa sasa.
Anione hata mimi alisema labda amenikomoa fulani hivi, kumbe hajanikomoa, anajikomoa yeye.
Wanaume wana ile kauli ya kusema kwamba huwezi kumpata mtu kama mimi.
Anasema ila sasa alichonifanyia dadangu nikijifikiria siwezi kurudiana naye. Wagogo wenyewe wanajua. Si unajua hata machinjoni wanachinja ng'ombe nini. Sawa mtu.
Ana roho ngumu.
Sasa mtu anakuja kabisa na kisu dadangu, huyo mwanaume au mapenzi ndo yanavyoenda? Ndivyo.
Alikuwa ni mtu mwenye vitisho sana.
Ndio.
Na wakati kipindi hicho amekuja na kisu, watoto wako walikuwa wapi?
Wapo wamelala, saa ingine akija amelewa, mtaamka wote, familia nzima mmekaa, kilala ndo mnalala na nyinyi.
Na watoto wanashuhudia. Ni mara ngapi watoto wameshuhudia ugomvi wenu?
Karibia hata sijui mara tatu, sijui mara nne.
Na watoto wanachukua hatua gani?
Wanachua watu gani? Saa ingine wanakimbia usiku, wanakimbilia kwa bibi yao. Kule wanauana, kule wanauana. Anakuja kumchukua mwanae. Basi mama mkwe sana sana ndo alikuwa ananitetea nini.
Na mama yake mzazi bado alikuwa anakupenda.
Alikuwa anampenda hadi sasa hivi. Anaenda kuangalia saa ingine watoto pale kwa mama basi. Lakini yeye haendi.
Hawezi kwenda, anaendaje wewe haupo?
Hata kama mimi nikienda hawezi kuja. Kwa sababu gani? Ningekuwa napenda mwenyewe. Lakini mimi alichonifanyia sina hata kidogo, hata kumwaza simuwazi.
Akisema anataka kuja kuwachukua watoto wake sasa.
Aje awachukue.
Upo tayari?
Nipo tayari aje awachukue watoto wake.
Wewe uishi na maisha yako.
Mimi naishi ndio. Na watoto wale pale hawawezi wakaenda, wajalelewa na baba yao, malezi yale ya baba yale.
Unaona kama yaani hawapati ule upendo wa baba.
Hawapati.
Wamezoea bibi mama.
Mama, saa ingine kaka zangu mimi wanaitwa baba.
Na
Sasa mtoto atamjuaje baba?
Baba uje na biskuti, uje na pipi, mtoto atakujua.
Atalizika kwa sababu baba ameninunulia bikuti.
Ehe. So unaenda mikono mitupu. Kweli atakujua.
Licha ya hilo tukio ambalo alishawahi kukushikia hata kisu anataka, ina maana alikuwa analia mbaya. Ni tukio gani jingine ambalo amewahi kufanya likakuumiza zaidi?
Mimi liliumiza sana la kisu. Kunishikia mi kisu ndo liniumiza zaidi. Hata kama mtu akiwa anakutishia, sasa siku yacho anaweza akakifanya kile kitu.
Kweli anaweza baada ya kutishia akachukua kitu nisi.
Anakutishia tu, lakini siku ya siku anaweza akafanyaje? Akakifanya. Mimi ndo nilichoogopa hicho.
Ina maana ilikuwa ni kawaida yake kukutishia au ndo siku akavuka mipaka?
Ilikuwepo kawaida, lakini sasa nakaa naogopa. Hata kama kinitishia sinaogopa.
Mbona una kovu mkononi?
Hivi kupika tu maandazi.
Kupambana. Mwanamke mpambanaji.
Watoto wangu wasome. Mimi nataka nitata mafuta.
Ni moto mafuta. Pole sana.
Asante.
Ombi lako kwa jamii ni lipi?
Ombi langu mimi. Mimi naomba tu kama chochote msaada nini, watoto wangu si unajua wanasoma. Ehe, kama kuna chochote naomba msaada.
Okay, ina maana saizi maisha yako yapoje? Maana umekuja Dar, ina maana una mwenyeji ni kaka yako tu. Maisha yako unayaendeshaje, yapoje? Kula, kulala, kusomesha watoto.
Mimi maisha yangu mimi na mtu anayenifanyaje?
Anayekushika mkono.
Anayenishika mkono kwa kula, kwa nini, hakufanyaje? Hakunitishi. Lakini sasa mimi sasa napambania nini? Watoto.
Kwa watoto umeweka ndo kila kitu. Kipaumbele cha kwanza.
Sasa
Unawashauri nini hawa wanaume ambao wanakuwa wakipiga wake zao na kutelekeza watoto?
na washauri wenzangu wasifanye hivyo, wanaume wasifanye hivyo. Mimi nachokishauri kikubwa tu wasifanye hivyo. Maana yake gani? Mtu ukishamfanyia hivyo mwanamke, wale watoto wale wanatakiwa wajue nini? Baba na mama. Sasa ukiwa wanaona tu mama au wanamuona baba, hayo sio malezi.
Na tunaelewa upendo kamili ni upendo wa baba na mama.
Baba na mama.
Na kuna wakati kama nasema mtoto akilelewa sana na bibi anakuwa na tabia fulani za ajabu ajabu, unajua bibi anadekeza.
Unaweza kumwambia mtoto kitu akaa kusikii, si unajua bibi.
Haya, asante sana. Naamini kuna watu wamepata la kujifunza kutoka kwako.
Asante nasema.
Nadhani umemsikia. Kwenye maisha kitu kikubwa tunachoamini watoto wanahitaji upendo wa baba na mama. Kuna vitu kwenye maisha vikitokea tunaamini vinakuja kuleta madhara makubwa baadaye. Tishio dogo huzaa madhara makubwa. Mtu akikutishia kuchoma kisu, ina maana kuna siku kweli atakuja kukuchoma kisu. Unachotakiwa wewe ni kuendelea kudondosha comment yako hapo chini ili tuambie ni nini umejifunza, ni kipi ambacho wewe kama mwanamke au mwanaume umejifunza kupitia kwa dada. Yeye anapambana kwa lengo la kulea na kutunza familia yake, especially watoto wake. Amekwambia kwenye maisha yake yeye kipengele chake kikubwa alichokiweka ni watoto. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote pale tu zitakapoingia. Ni Ajira Zetu TV.